Ah, mjomba. Nakuomba ndio kwa kweli usije kunitia aibu.
Hapana, siwezi kukutia aibu mimi na mke tena kwa mke.
Tatizo vijana sasa hivi hamueleweki.
Hapana bwana, sikutia aibu, twende mjomba.
Ah, twende.
Twende.
Maimimu umezidi uvivu mwanangu. Kazi zote namwachia dada yako pamoja na mdogo wako, wao hawachoki.
Mama, kwani mimi sifanyagi?
Ona anavodeka. Hafanyi kazi yoyote.
Muone huyu. Eti na yeye support.
Sio ana support kwa sababu hayo
Afu wewe. Mbona Dalema nini?
Lema ndo mfanyaji kazi mkubwa humu ndani. Wewe sasa ni kujilemba, kuzurura, ndio kazi zako.
Ah.
Odi, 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 odi.
Kweli? Karibuni, karibuni. Karibu. Karibuni wageni.
Aya, asante.
Lema.
Asante.
Toka na busati kuna wageni mwanangu. Haya. Watandikie hapo. Ninyoshe kutandika kidogo hapa. Haya, njoo kae hapa sasa. Kaa hapa. Haya. Karibuni mkae.
Asante kabisa.
Karibuni sana wageni.
Maana sasa.
Karibuni wanangu.
Asante mama. Mzima afya vipi?
Ah, salama. Huko mlikotoka?
Kusafiza majukumu.
Ah, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Maraba, maraba, maraba. Mjambo? Shukuru.
Karibuni wanangu.
Asante. Sisi mama, kama unavyotuona hivi, ujaji wangu mkubwa, ujaji wetu mkubwa, nimekuja na kijana wangu huyu.
Ndio. Ndio.
Anataka kutafuta mchumba wa kuoa.
Ah.
Ana muda mrefu anakuwa anakuja mara kwa mara sana nyumbani.
Ah.
Mjomba anataka mke, mjomba anataka mke. Ila nilikuwa sijapata muda wa kutulia zaidi ili niweze kufanya utaratibu wa kuweza kumtafutia mchumba. Hivi sasa mambo shakamilika tayari.
Ndio.
Basi nikaona bora nije kwa jirani kwanza ili niweze kumfahamisha hili swala, kutokana na vijana wawili watatu ambao ninawaona siku zote, yawezekana bado hawajachumbiwa.
Ah, nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Maana hilo ni jambo jema.
Ndio.
Nashukuru watoto ndo hawa niliokuwa nao watatu.
Ndio.
Huyu ndo dada mtu na huyu mdogo mtu na huyu wa mwisho.
Ndio.
Sasa hapo hatujajua anayetakiwa ni yupi hapa.
Sasa hilo litakuwa jukumu lake mjomba.
Ala. Ala, mimi kwenye kuchagua hapo. Namtaka huyo hapo.
Unampenda huyu?
Naongea naye, naongea na huyu.
Sina nauliza unampenda huyu?
Nakuuliza naongea naye, naongea na huyu.
Unaongea na huyu. Mimi sasa mama mtu nakuuliza unampenda huyu?
Ndio nampenda.
Hayo halina shida. Hamna shida kabisa. Ila mahali tu, tuongee mahali ili muweze kuoa.
Mjomba, kazi kwako.
Haya mahali mama, itakuwa kiasi gani?
Taratibu za mahali kwa huyu binti yangu.
Ndio.
Mahali itakuwa 1,500,000. Kwa sababu wote bado ni wali, ila kwa kuwa amemchagua huyu 1,500,000 mahali yake.
1,500,000.
Oh no.
Mjomba, kama unavyosikia, mahali 1,500,000.
Kuhusu mahari hamna tatizo, ila naomba nimuulize mwenyewe. Kanikubali hajanikubali?
Ah, huyu kwenye kukubali kashakubali. Wewe mwenyewe si unamuona?
Naongea naye, naongea na huyu.
Huongei na mimi, lakini huyu tayari ashakubali.
Nakuuliza naongea naye, naongea na huyu.
Huongei na mimi. Huyu tayari ashakubali, wewe tu mko wangu ndio shida yako.
Sijapenda. Kuonyesha ghairi. Nenda kukojoa.
Allah! Allah!
Sasa angalia nini? Tuondoke.
Allah! Allah!
Usikose kusubscribe. Hapana, wewe umeandishi mekundu hiyo. Hiyo midude mekundu hiyo, ibonyeze. Ta, bonyeza kama hivi. Ubwi, halafu aje na hapa. Wewe kusha subscribe, mimi nikitoa watu huku, wewe utaniona. Ndio mie pamoja na Kombo Bichwa, bichwa la dhahabu, waliona ile.